Naam, katika taarifa nyingine mtazamaji, ni kwamba baadhi ya wanawake wa dini ya Kiislamu sasa wanadai kwamba kuna njama ya wachache ambao wanalenga kupinga uongozi wa Baraza la Waislamu nchini SUPKEM. Wakizungumza hapa Nairobi, wanawake hao wamewarai walio na tofauti kuhusu uongozi huo kuwa na mazungumzo na viongozi wa baraza hilo ili kutatua mzozo uliopo. Wamekashifu maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa na baadhi ya vijana wakidai kwamba huo hautaleta suluhisho bali mgawanyiko hata zaidi.
Kuna organizations nyingi sana hii Kenya ambazo zenye pia kama ni elections, kama ni mambo na inaitwaje hiyo kukula pesa, siasa, like why are they targeting one institution? Does it mean that wao wako racist kwa sababu this person is from a marginalized group unlike the others? Wanataka mtu mmoja from a particular area yenye tumezoea? No, haifai kukua hivyo, na feel si wote tunafaa kukua included kwa such spaces.
Mambo ya malumbano ya Waislamu imetokea juzi ambayo haijatokea tena, sisi imetukwaza na tukaamua tujitolelee, tuje tuzuie, tuseme hii kitu tuipinge, tuseme hii kitu kama kuna shida yoyote ni hizo functions wana shida na SUPKEM, wakae chini wazungumze kama watu wazima waelewane. Na pia mambo ya watu kukimbizana barabarani, sisi kama kina mama tuna watoto wetu, hatutaki ifike ile mambo tena ya kuwa kuna goons wa Kiislamu, hatutaki ifikie tuitwe hilo jina.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo sina budi ila kukamilisha taarifa zetu za Dira ya Wiki Ijumaa ya leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Alamsiki.